Guys, I hope mko poa. Sasa kuna taarifa muhimu hapa nataka kuwapatia. Naomba mtulize akili zenu kunisikiliza. Kampuni yetu imepata nafasi ya kuhudhuria semina ambayo imeandaliwa na kampuni kubwa kutoka Ulaya. Kwetu sisi hii ni nafasi kubwa sana kwa sababu kuna mengi ya kujifunza. Na wamechaguliwa baadhi ya watu ambao wataenda kutuwakilisha. Kabla sijawataja hao watu, naomba nitoe kwanza angalizo. Hii inaweza kuwa ni nafasi ya kutengeneza au ni nafasi ya kubomoa katika kampuni yetu. Hivyo kwa hao watakaopata nafasi ya kwenda, naomba wazingatie maadili, nidhamu na uadilifu. Kwa sababu kosa moja tu linaweza kusababisha kampuni yetu kukosa nafasi za kimataifa. Pale sio sisi tu tumealikwa, makampuni mengi sana yamealikwa. Makampuni karibia yote makubwa ya ujenzi kutoka Afrika yote yamealikwa pale. Kwa hiyo kosa moja litakalofanyika linaweza kuigharimu kampuni yetu kwa muda mrefu. Nawaamini na nawaomba kuweni makini sana mtakapokuwa huko.
Madam, tuna shauku ya kujua ni kina nani hao waliochaguliwa kwenda huko.
Hata mimi najua shauku mliokuwa nayo kutaka kujua ni nani wamependekezwa kwenda kutuwakilisha. Ila waliopendekezwa kutuwakilisha ni Lazaki na Ana.
Wow! Kweli bosi? Nimechaguliwa?
Naomba mkatuwakilishe vyema. Baadaye mje ofisini kwa ajili ya maelekezo zaidi. Kwa sababu hii trip imekuwa ni ya ghafla na maandalizi yake yanatakiwa yawe mapema sana.
Baby tulia.
Niache bwana. Mnajua wenyewe mlichokipanga.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini ye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinya.
Sasa nitasimama nje hadi saa ngapi bosi mzima mimi jamani?
Samahani madam. Umefika muda mrefu kwani? Lakini madam, muda wa kuingia kazini ni saa 2. Naona kama umewahi sana. Au nataka niwahi zaidi kuingia kazini?
Hebu nifungulie mlango niingie mimi, sawa? Sitaki maneno mengi sasa hivi.
Sawa madam, samahani. Huyu madam kiboko. Toka lini akawahi hivi kuingia kazini? Au ndo anataka kuonekana mfanyakazi bora? Nitaweza kweli kuingia saa 1 hivi? Maana leo yeye bahati. Hapa kazi ipo.
Naona umewahi leo kaka.
Imetokea tu. Ila nimeshangaa kweli kweli. Boss lady ndani ya ofisi tayari.
Nani tena kaka? Madam Nice au?
Hapana. Maya, yaani hadi nashangaa. Mbona ameanza kuwa hivi?
Kaka, watu wanatafuta madaraka zaidi. Wewe fanya majukumu yako. Acha na mimi niingie ndani kafanya majukumu yangu.
Haya kaka, kazi njema.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu.
Sihitaji unifanyie usafi. Kwani huoni nataka niendelee na kazi?
Lakini bosi, muda wa kazi kama bado hivi.
Kwa hiyo unanipangia au? Hii ni ofisi yangu. Leo sitaki unifanyie usafi. Kwanza dada wa kazi yuko wapi? Maana ndio kazi yake hii.
Anaumwa bosi. Aliniomba nimshikie majukumu yake.
Okay. Sitaki kufanyiwa usafi. Haya, nenda, sitaki usafi.
Sawa bosi.
Aha. Vipi, mbona umerudi na inaonekana hujasafisha?
Huyu madam bana. Kwanza muda wa kazi bado. Lakini yeye sasa sijui anataka kuonekana mfanya kazi bora wakati tayari yeye ni bosi.
Hawarizikagi ya wenzako. Yaani mtu ana cheo lakini bado anataka cheo zaidi.
Ndio nashangaa. Yaani kweli nimeamini binadamu hawariziki.
Ndugu yangu, wakaendelea na kazi zako, tusije tukashikwa hapa.
Siogopi chochote kiukweli. Naheshimu tu.
Kaka, usije kusikiwa, utafukuzwa kazi ndugu yangu.
Naona ile mashine pale mlangoni ina hitilafu. Sasa sijui leo tunasaini wapi.
Ni kweli mashine ina shida, lakini madamu amenipa taarifa kwamba mnatakiwa kusaini hapa.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu.
Habari bosi.
Nzuri. Kuna taarifa yoyote mpya?
Hapana, ila mashine ya kusainia ina hitilafu kidogo. Kwa hiyo madam kanielekeza watu wasaini hapa kwenye daftari.
Ni sawa. Niliona email yake nikiwa njiani. Nipo ofisini kwangu. Naomba kahawa.
Bila shaka bosi.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua.
Ni mahaba au? Hata siku moja hujawahi kufanya usafi ofisini kwangu.
Ni kweli, lakini kuna ubaya mtu kusafisha ofisini kwa bibi wake.
Hakuna ubaya, lakini sidhani kama ndio umesafisha ofisi hii peke yake.
Mariam anaumwa, aliniomba nimsaidie.
Kwa nini Mariam akuombe wewe umsaidie kufanya usafi?
Mpenzi, acha hivyo basi. Mimi niko na wewe tu. Kaomba kibinadamu na nisingeweza kumkatalia.
Sawa, kama ni kweli. Lakini nikigundua chochote kibaya, nitamfukuza kazi. Shauri yako, utamponza.
Leo madam kawahi alfajiri, hadi nimeshangaa.
Maya, sio?
Huyo huyo, yani sio kawaida. Imagine, hata nilikuwa sijafungua ofisi. Mbona unacheka? Kuna nini?
Unajua uwepo wangu hapo ofisini, Maya unamuumiza kichwa sana. Yote anafanya ili apande cheo. Furaha yake ni kuona mimi niko chini yake au namsujudia.
Kazi sana. Ila mimi nakuamini. Acha mimi niende eneo langu la kazi.
Okay.
Boss lady, boss lady, shining like the sun.
Asante.
Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa.
Amefika tu.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Alvin.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday,
dear Alvin. Happy birthday to you.
Happy birthday. Happy birthday my office mate. Karibu sana Alvin.
Asante jamani, nashukuru sana kwa kunifanyia hii surprise. Imekuwa ni babu kubwa sana kwangu, maana mimi mwenyewe nilikuwa kabisa nimeshasahau kama leo ni siku yangu ya kuzaliwa. Kwa hiyo nashukuru sana jamani.
Hii surprise ameiandaa Happy. Sisi wenyewe tulikuwa tujui lolote. Happy ndo ametuambia leo ni birthday yako.
Ndio.
Happy birthday, Alvin.
Alvin, inaonekana hujapenda surprise yangu. Samahani kama nimekukwaza, lakini nilikuwa nakuoneshea upendo tu,
Unaonyesha upendo wewe kama nani yangu hivi? Eh? Hivi umenijengea picha gani leo pale ofisini? Watu watanihisi nini mimi jamani?
lakini nimefanya vile kama mfanyakazi mwenzangu.
Mbona wengine hawajanifanyia? Wewe ndio kimbelembele sana kufanyia watu surprises, ndio eh? Juzi mbona kumfanyia Ana surprise? Na ilikuwa birthday yake. Eh? Happy. Nimeshakwambia punguza mazoea. Acha kimbelembele, sawa? Sikutaki. Mimi nitakupeleka wapi wewe na kimwili chako kama skeleton? Nisikilize. Hata utoe machozi ya damu, kuwa na mimi, sahau kabisa hicho kitu. Ni sawa na kusubiri basi baharini. Umenielewa? Vinginevyo labda nizaliwe upya. Nishai kukwambia.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu.
Mbona unakuja ofisini kwangu kienyeji?
Dharura, siwezi kuja ofisini kwako tu bila sababu.
Okay, unaweza ukaendelea, maana sina time.
Hongera. Naona unataka kuwa mfanyakazi bora mwenzangu. Nimepata taarifa zako.
Taarifa? Taarifa gani hizo?
Sio muhimu sana kama hili la sasa hivi. Bosi Jerry anataka kuajiri mfanyakazi mpya. Kwa hiyo kaomba tutoe tangazo la ajira na kisha email zote zielekee kwake.
Sasa swala hilo si ungelifanya wewe tu, kwani hadi mimi nisimamie?
Nimekupa taarifa tu Maya.
Mbona niangalie hivyo? Ujumbe ushafika. Unaweza ukaenda. Na kazi nyingi sana za kufanya.
Endelea tu kujitahidi, ila kupandishwa cheo sio kuwahi alfajiri.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini ye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa, anatawala kwa upendo bila kufinyangwa.
Happy, nakuhitaji ofisini kwangu mara moja.
Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka.
Niko hapa madam.
Naomba uniitie Jofu sasa hivi.
Sawa. Bora hata nimekuona. Hujanipa tabu ya kuja kukuita.
Kuna nini? Mimi nimekuja kukuambia fagio uko nje hakuna. Ongea na mabosi wako wanunue. Maana sije kusema mazingira hayajazingatiwa.
Hapo sasa ni Mariamu mwenye kitengo chake. Wewe anakuhusu nini?
Kwani hujui kwamba wewe mali ya mwanaume? Mimi nimemkaimu, kwa hiyo peleka kwa bosi wako hilo.
Fanya hivi. Nenda huko kamwambie madamu wako Maya. Maana anakuita na sijui umemfanya nini. Na ana hasira huyo.
Hasira. Mimi nimefanya nini jamani? Sijafanya lolote.
Acha maneno mengi. Nenda ofisini.
Jofu, pole. Najua muda umeenda sana, lakini naomba nusu saa tu.
Nusu saa madam. Yaani usafiri wa kwetu ni shida sana.
Jofu, nusu saa nitakuwa nimemaliza kazi zangu. Ndio ufunge ofisi, sawa?
Alvin, unajua kuna mahali unayumba sana kaka. Hivi ndo nini sasa kumuonyesha picha kama ile yule mtoto?
Tuna kazi nyingi za kufanya sana, ni ungefocus kwanza kwenye hiyo. Sawa?
Be gentleman.
Alvin, mbona mimi sioni ubaya wa Happy? Na kwa nini usifanye kitu kimoja? Wewe kuwa naye kwa malengo, mridhishe, lakini hapo hapo fanya mambo yako, mtumie mshahara wake kula, lakini uwe na wako wa moyoni unayempenda.
Neli, moyo ni ficho la siri, na unaambiwa kipenda choroo hula nyama mbichi. Sina hisia na Happy. Kwa nini pretend kwa mtu ambaye hata akiwa utupu siwezi kumtamani?
Acha kuidanganya nafsi yako Alvin.
Nisikilize bro, I'm sure about this. Hata anivulie nguo akiwa yuko utupu kabisa, mimi siwezi kumtamani. Nitamchukulia kama dada yangu tu ama mdogo wangu wa kike. Kwa hiyo hata nishawishi kwa chochote, siwezi nikafanya naye lolote bwana.
Kwa hiyo ndo kakwambia kwamba atakufukuza kazi.
Inaonekana kakasirika sana. Hakupenda, japo hata mimi sijapenda wewe kumwambia vile. Maana mimi ndo nilimuona peke yangu. Ah, usifanye hivyo unavyotaka kufanya. Kumbuka bosi kubwa yupo.
Boss Jerry? Boss Jerry yupo?
Ah, kaingia leo. Maya achana naye. Sitaki drama, maana anaweza kunifukuza kazi kweli.
Na mheshimu bosi peke yake. Lakini ningemvaa. Madaraka yasimlevye. Maana anaweza kutoka kwenye hicho kiti vile vile.
Achana naye mpenzi. Anapambana kutafuta nafasi ya juu zaidi. Kwa hiyo muhimu ni kupambana kivyako.
Sitaki aniingilie katika himaya yangu kabisa. Yaani sitaki.
Ah, naomba nikaendelee na kazi basi.
Sawa. Lakini leo jioni naomba tuondoke wote basi. Mbona unijibu kipenzi?
Ah, wifi yako anaumwa. Si unaona leo hajaja kazini. Yuko peke yake.
Oh. Pole. Tutaongea vizuri baadaye.
Haya.
Maya, acha kuniingia maungoni. Hautanipenda.
Kuna ramani imekosewa. Bosi kasema muirekebishe.
Kaka, hajatusikia nini?
Kwa hiyo kama katusikia, Wewe unaogopa nini?
Alvin, roho yako mimi sina kaka. Una roho ngumu mno. Yaani demu anakupa kodi zote, alafu unamtolea nje kweli?
Nisikilize. Hebu achana na hizo habari. Tufanye kazi, sawa? Kuna kazi ya kushughulikia hapo imeletwa sasa hivi. Ungefocus au tungejadili kwanza kuhusu hii.
Sawa. Kwa maana hata unayempenda hayupo. Kwa hiyo mimi naona ungejipooza kwa hiyo mtoto. Ingekuwa vizuri zaidi. Yaishe kaka, yaishe. Hii ni mwanzo na mwisho. Lakini natamani kama bahati yako ingenipata mimi, ningejidai sana. Oh. Ah. Kulikoni kaka? Mbona upo hivyo?
Acha tu ndugu yangu, huyo bosi wenu kanitoa mudi sana kiukweli.
Kuna mabosi watatu hapa. Kuna boss lady Maya, boss lady Nice na mkurugenzi mwenyewe Mr. Jerry. Sasa ni nani hapo?
Maya huyo. Yaani yeye anajifanya mfanyakazi bora sana. Hapo hapo anataka kufukuza watu ovyo ovyo.
Umefanya nini sasa? Hujajibu hapo? Mimi kwa binafsi yangu naona Madam Maya ni mtu poa sana.
Yaani nilijua tu unapenda sana kumtetea madamu wako.
Sio kumtetea kaka. Kama umekosea lazima uwajibishwe.
Lakini sijakosea mimi.
Kwa hiyo umefanya nini hadi utake kufukuzwa kazi?
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini ye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa.